Lakini hautatumika vibaya. Praise the name of the Lord. Unaona yule mwanangu ule ameniambia ametoka kwa ndoa, mtu aache watoto wake aende akalishe watoto wa mtu mwingine. Hiyo nasema hiyo si kwa hii madhabahu. Ukija kwa hii madhabahu, hiyo roho hata kama hutaki mpaka ishindwe kwa Yesu. Ule mwanangu nimemwambia wachana na hiyo kazi ya nyumba, 6,000 ndio unalipwa. Ameniambia hapana. Ameniambia pastor, hata kama unaomba nataka unirudishe wapi? Huko. Nimemuuliza umefanya hiyo kazi miaka mingapi? Ameniambia sasa huko nimefanya kazi zaidi ya miaka 10. Uko na miaka mingapi? Niko na miaka karibu 45. Umeolewa? Bado sijaolewa. Kuna maroho zingine nasema mpaka zishindwe kwa jina la Yesu. Roho za kushika madada zako kufanya wajinga wachanganyikiwe, sema hiyo si kwetu. Hiyo roho ishindwe kwetu kwa jina la Yesu. Yaani kuchanganyikiwa ingine hata unashindwa hii ni gani? Praise the name of the Lord. Kuna vitu inafaa ukifika kwa familia yenu unakasirika nazo. Unaambia dada zenu hamtatoka kwa ndoa zenu zote mkuje mkae hapa nyumbani. Wewe umekuja na watoto watatu, wewe umekuja na watatu, wewe umekuja na wawili, wewe umekuja na mmoja. Wote mnakaa hapa nyumbani, si kwangu. Hapa kwangu nawarudisha kwa ndoa zenu. Kuna mtu anasema hiyo itaendeka katika jina la Yesu. Hapa kwetu mnarudi kwa ndoa yenu, kila mtu akae kwa ndoa yake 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 kwa jina la Yesu. Lakini si mrudi kwangu mimi, hiyo haiwezekani kwa watoto wangu. Hiyo mimi nakataa. Kuna mtu anasema ya kwamba hiyo pia nakataa. Hiyo Mungu akupatie kama unaamini hiyo, pokea hiyo kwa jina la Yesu. Hiyo pokea katika jina la Yesu Kristo. Asante. Mungu asikie hayo maombi na ajibu maombi ya huyo dada. Kwa sababu ya muda, wacha tuingie kwa ushuhuda. Wacha tuingie, nimsaidie huyo ndugu tu kwa dakika moja. Unaendeleaje mtumishi?
Naenda mzuri.
Tuombe nini leo?
Niko na ushuhuda kidogo. Kuna nilianza hii kanisa kwa hiyo mwaka ingine katikati, na ninaona inapeleka mimi mzuri.
Hii madhabahu inakupeleka vizuri.
Inapeleka mimi mzuri. Hata afya yangu ni mzuri.
Hata kazi yako iko sawa.
Afya yangu iko sawa. Mateso nilikuwa naona mwaka hiyo ingine, naona kama inaishaisha.
Imeisha.
Hata kama mama bado anatangatanga huko, naona niko tu sawa.
Huyu mama tutamrudisha.
Juzi ulipigia mimi simu wakati wa mvua, ukasema kuna Mungu atakubadilishia maisha yako kidogo. Nimeona hii kazi unafanya ni ngumu. Siku hiyo nilikuwa nagonga kokoto. Na nikasema basi sasa hii nagonga kokoto ndani ya mvua.
Unagonga kokoto.
Nagonga kokoto. Ni mimi. Sasa juzi ndio watoto nilienda nyumbani kwa hiyo mwaka. Nikatembea nyumbani, nikaona nyumbani vile vinajengwa jengwa, na sikukutana na watoto yangu wasichana hao. Sasa juzi hiyo wiki nyingine wasichana watatu wakakuja hapo nyumbani, wanatafuta namba ya baba yao.
Yaani miaka mingapi hujaonana na watoto wako?
28 mpaka sasa hivi. 28 mpaka sasa hivi.
Watoto wako?
Mtoto yangu wasichana watatu na kijana mmoja.
Wasichana wako watatu?
Wasichana wangu watatu na kijana mmoja.
28.
28 mpaka sasa hivi tuliwachana mama yao.
Uliachana na mama yao. Sasa mama huyu mwingine ulioa.
Sio huyu mwingine. Huyu mwingine tuko naye na msichana mmoja. Sasa hawa wasichana,
Huyu aliolewa ni mwingine.
Huyu mwingine mkubwa kabisa sasa, kwa bibi mkubwa kwangu. Sasa hawa wasichana wameenda kwa boma nyingine hapo kwetu. Walimwambiwa baba yenu sijui alikufa sijui yenu sijui wapi.
Eti waliambiwa baba yao alikufia Eldoret.
Huyu tangu ile ndio hajawahi kukuja.
Aligongwa na gari.
Kama aligongwa na gari. Nikasema sio mimi, ni baba yenu mdogo ndiye aligongwa na gari na akaenda akazika.
Oh. Unasema watoto wako waliambiwa baba yako alienda Eldoret na alikufia huko.
Alikufia huko.
Unasikia hiyo? Watoto wake wako hai na yeye ako hai, lakini watoto wake wanaambiwa aje? Baba yenu alienda wapi?
Alienda Eldoret
Alienda Eldoret na aligongwa na gari na kutoka tu 2008.
na gari. 28. Ndio. Sasa wasichana wameshangaa wakati wanaenda kwa boma nyingine wakaongea wakaacha namba yao. Na hao watu wako na namba yangu lakini hawezi kaa wasichana. Sasa mwenye alipigia mimi simu juzi ni shemeji yangu mwenye nilizika ndugu yangu huko. Yeye anataka nyumbani. Akasema watoto yako walikuja nyumbani wasichana wanakutafuta.
Nikamwambia yeye namba yangu ndio hiyo, na hata wacha nipige nini simu nyumbani sasa hii nigundue. Sasa napiga simu anasema, "Oh, Otieno, namba yako ilikuwa sijui imepotea ndani ya simu, na watoto walikuja hapa wasichana wanataka kuleta mali, wako na wajukuu, mmoja ako na wajukuu watatu, ya pili ako na wajukuu wawili, ya tatu ako na mjukuu moja. Sasa mimi ni mzee.
Wamekuja walete mali.
Walete mali.
Lakini waliambiwa baba yako alikufanga.
Alikufa.
Eh?
Alikufa baba yenu alikufa.
Nani aliwaambia baba alikufa?
Boma ingine tu yenye wanatumaga vitu yao ya waganga wa nyoka manyoka hiyo. Sasa nikasema mimi sijakufa, niko hai, lakini sasa vile mliniambia kwa simu kitu chenye iko Mungu ataka patieni pesa kwa hii madhabahu ya New Life, niende kazi yangu, niende mabati huko nyumbani, nijenge boma kwanza. Ndio walete mali.
Simetimia hivi. Mwambieni ajenge na Mungu akubadilishie maisha.
Nijenge. Amen.
Sio ndiye Mungu katika jina la Yesu.
Amen.
Nakumbuka nilikupigia simu nikakwambia Mungu amesema hiyo kazi unafanya hautafanya tena.
Ndio pastor.
Ukaniambia kumbe nilikupigia ukipiga kokoto na kunanyesha.
Ndio hiyo. Nikamwambia hata sasa nagonga kokoto ndani ya ilikuwa vibaro 30, nikagonga siku mbili nikapiga.
Kazi yako ni kugonga kokoto na mkono.
Na nyundo. Hata hii mawe.
Oh, na nyundo na mkono, lakini unatumia mkono na nyundo.
Mkono na nyundo. Hata kuna mawe waliita mimi jana poti hapo kwa shule. Na mwamba ingine kubwa imejaa imeshinda hiyo nini. Karibu.
Mawe imeshinda hii.
Mawe kubwa kutoka chini mpaka juu. Hapo port tu kwa shule. Sasa kuna mzee aliitwa hapa akasema, "Ai, hii kitu imeshinda mimi na nguvu. Kuja usaidie mimi hapa." Sasa nikaenda na nyundo yangu na tarimu na nikaomba Mungu yangu hii madhabahu. Sasa nikapanda hiyo mawe juu, nikaanza kugonga gonga, nikaona hii mawe ni ngumu, acha niwakishe moto chini yake. Sasa nikaswaga nyundo kufika saa 6, saa 7 nikamaliza na hiyo mawe. Sasa mdosi kesho ndiye atatumia ni pesa hiyo 10,000 hiyo. Nianze kutafuta mabati pole pole, niende kwa mawe mengine hivyo hivyo, Mungu atafutie mwingine.
Si Mungu ajibu maombi ya huyu mzee.
Ndio hiyo.
Kuteseka ameteseka, lakini kwa jina la Yesu namwombea Mungu amjibu. Huyu mzee amepitia mambo mengi mpaka watoto wake waliambiwa baba alifanya nini? Kumbe ndugu yako ndiye alikufa na gari.
Ndugu yangu ndiye aligonga hapa next.
Sasa wakati ndugu yako alikufa na gari, watu wakaenda wakaambia watoto wako wewe ndio umekufa na umezikwa.
Mimi ndio nimekufa sasa. Hata hawana namba.
Hata watoto wanakuuliza, si tuliambiwa ulikufa?
Si ndio hiyo, na maana mimi niko hai bado niko, hata kama ni mzee sana sijazeeka sana, lakini nilitoka huko kama sina kiara. Kiara imeanza tu hapa Eldoret. Ndio umri.
Hii kiara imeanza hapo.
Imeanza tu hapa Eldoret. Sasa hata leo hii walipiga simu, baba anataka tukuone. Tukutane siku gani, hata kama ni pesa tukutumie, nikawa bana. Natafuta pesa yangu nitakuja huko napiga simu.
Ukawaambia hivi,
Sasa wasichana wanapiga simu wanataka kuona mimi. Lakini kijana anasema hapo Kisii huko anafanya kazi ya plumbing kwa manyumba za watu.
abarikiwe pia,
Sasa huyo kijana ndiye ana advise wasichana wa madada yake vile wataorganize hizi mabati na mimi niongeze ingine kutoka upande hii.
ujengewe
Sasa nijenge boma kwa kwangu.
na watoto walete huko.
Sasa wakuje kwa hiyo boma.
Si Mungu akukumbuke. Huyo ndiye Mungu ama si huyo? Si Mungu. Huyo ni Mungu ama si huyo? Si Mungu. Imagine watoto wako waambie ulifanya nini? Ulikufa kitambo huko na waamini. Na ndugu yake alienda akazikwa. Wale watoto wakaambiwa babako alikuja alizikwa.
Ndio hiyo. Sasa wako kwa ndoa yao wanaishi, nimepiga simu anasema wanaishi maisha mzuri, hiyo kanisa endelea kuenda uombea hata sisi pande hiyo.
Walikwambia, umewaambia leo nakuja kanisani.
Nilimwambia leo niko kwa kanisa na nitaombea nyinyi wote hiyo ndoa yenu mkae tu mzuri bila
Kutoka 208 ulipowaacha.
kutoka 28, lakini hii wiki ndio nikasikia sasa
Vile nilikupigia simu nikakwambia Mungu anasema atakubadilishia kazi.
abadilishe maisha yao. Ndio hiyo. Sasa hii
Sina Mungu ambadilishie. Mwambie kupitia madhabahu Mungu akubadilishie maisha. Hayo mateso na mahangaiko kupitia madhabahu, mwambie yafike mwisho kwa jina la Yesu.
sasa hii madhabahu ya Yesu, jina la Yesu.
Kuna watu wanateseka. Bwana Yesu apewe sifa. Lakini kama sisi pia Mungu alitubadilishia maisha, mimi naamini pia wewe atakubadilishia tu. Nasema naamini kupe hata kama ni fedha uanze mabiashara. Si apokee pesa.
Amen.
Aanze biashara. Kwani lazima afanye kazi? Eti ananiambia kuna mtu mwingine alipewa mawe kubwa kuliko hii pulpit. Huyo mtu akatoroka akasema hiyo mawe siwezani nayo.
Ndio hiyo.
Akaenda akaitwa akaambiwa pigana na hii mawe.
Mawe.
Akapigana na hiyo mawe. Amepiga hiyo mawe amemaliza
Ikamaliza hivi.
na mkono yake. Lakini si vibaya sababu si pia ni mazoezi.
Mazoezi.
Kuna mwingine hata ukimwambia aoshe vyombo sahani 5 hapa anatoroka. Hawezi.
Imagine nikisupply kwa maduka. Hata juu wakati nimeenda Kisumu huko nimepata vijana yenye nilifundisha wako na hii mapikipiki tuk-tuk, wengine wako na TVS, wengine wako na nini. Sasa baba yetu mwenye toka Nairobi juzi ameretire, amesema rudi hapa nyumbani, jenge boma yako, uanze hiyo biashara. Ona vijana nini wazee wenzako sasa hivi
Wana matukutuku zao, mabiashara zao, wanafanya surprise zao.
wana supply. Hiyo
Mwambieni Mungu asikie maombi yake. Mwinulie mkono, mwambie kwa jina la Yesu, Mungu wa madhabahu asikie maombi yako.
madhabahu.
Mahangaiko na mateso, wacha hiyo iwe mwisho wa hiyo mateso kwa jina la Yesu.